Jacqueline Wolper akiwa anaungana pia na masuperstar wengine wa kike kutokea hapa nchini Tanzania ambao kiukweli naweza nikasema wametusumbua. Kwa mfano Elizabeth Michael Lulu, linapokuja suala zima la kuona sura ya mwanae imekuwa ni changamoto fulani hivi nzito, na bila kujua pia sababu ya msingi, japo kuna sababu ya msingi nafikiri ambayo amewahi kuitoa Elizabeth Michael Lulu kwenye mambo yake ya utani na ika make sense kimtindo, pia nitaikumbushia hapo mbele. Lakini pia Jacqueline Wolper kidogo ametusumbua hapa mwanzo, ikiwa ni tofauti na ambavyo alifanya kwa P pia, na nimekuwa nikihoji pia, unafikiri sababu kubwa ni nini ya msingi ambayo unahisi hiyo imekuwa ikipelekea hawa ndugu zetu ma superstar celebrity hawa kufanya hii kitu, yani kutokuwa tayari kutuonyesha sura za watoto wao? Sijui unanielewa. Yani sababu kubwa unahisi ni kitu gani ambacho kimekuwa kinapelekea wao kutufanyia hivi sisi kina fulani? Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho mashabiki wengi hupenda ni kuona sura ya mtoto pale ambapo unakuwa umejifungua, na ukizingatia pia hata wakati unatamani kupata mtoto, maombi pia mashabiki hufanya. Sasa kwa nini linapokuja suala la kutuonyesha yule mtoto inakuwa ngumu? Nafikiri unakumbuka kile ambacho kilitokea kwa Elizabeth Michael Lulu, lakini pia V Money Vanessa Mdee bwana pia imekuwa ngumu yeye pia kutokea Marekani. Imekuwa ngumu kutuonyesha sura ya mtoto wake, yani imekuwa ni changamoto ile kinomanoma. Watu wamekuwa na hoji. Mara nyingi utaona tunaonyeshwa kisogo, bwana tunakomaa mguu. Elizabeth bwana amekuwa akipambana sana, sometimes pia anaonyesha nywele tu za mwanae na vitu kama hizo hapo. Lakini limekuwa pia na swali ambalo linanichanganya kwamba ina maana Elizabeth bwana hakuna hata washikaji wale wanakujaga home kukucheki nini my friend, wakapata picha ya sura ya mwanao wakatuvujishia kweli, au ndo itifaki imezingatiwa? Maana imekuwa ngumu kiukweli. Lakini Jacqueline Wolper kwa mara ya kwanza leo anatufurahisha mara baada ya kuamua kushare na sisi sura ya mwanae, ambapo zilianza pia kuibuka stori nyingi. Watu wengi hudai kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa na sura nyingi ambazo zinabadilika, yani changes zile zinakuwa nyingi. Kwa mfano sura ambayo anazaliwa nayo udogoni anapozidi kukua inakuwa ina change hivi. Sasa wakurungu ama wataalamu wa mambo anasema inakuwaga ni wenge la mama pamoja na baba. Mama anakuwa na wenge kwamba siamini sana kama huyu mtoto ni 100% mapambano yangu. Lakini pia wanasema kwa mama inakuwa hivyo na kwa baba pia naye anakuwa na hilo wenge. So anasubiri pia. Ni kwa mfano Elizabeth Michael mtoto wake amemweka hivyo muda mrefu. Wengi wanadai ni kwa sababu ya hizi story ambazo zipo, lakini mzazi mwenzake pia Majizo, wapo baadhi ya watu kitaalamu anasema alikuwa anasikilizia, kuna muda sura ilikuwa inakuja kama ya Bwana Chui hivi. And unakumbuka pia wakati tunapambania kuiona sura ya mtoto wa Elizabeth Michael, hiyo time Diamond Platnumz pia akaachia ngoma moja ambayo ilikuwa inaashiria pia kwamba one day itakuwaje endapo video clip za Elizabeth Michael Lulu pamoja na Chui Rayvanny zikivuja, je, ndoa itaendelea kuwepo au ndio kila kitu kitaishia hapo? So baadhi ya watu bwana walisema hizo ni sababu chache ambazo hupelekea, lakini cha kufurahisha na jambo zuri pia ni kwamba leo Jacqueline Wolper ameshare na sisi sura ya mwanae, na tukimtizama mbona tunamuona P mtupu hapa. Au vipi bwana? Mamake na P ameamua kushare na sisi sura ya mtoto wake huyu hapa mdogo, na ilikuwa ni swali pia la mashabiki zake wengi wakiuliza kwamba mbona mwanzo ilikuwa kilo safi tu uliweza kutuonyesha sura ya mwanao, lakini saa hii umeanza kutubania huyu mtoto anafananaje? Oya, baada ya harusi sasa hivi mtoto tumepata nafasi ya kuona sura yake. Kwa wale ambao mlikuwa mnatamani hilo jambo, nafikiri mmekata pia kiu yenu. Kuna watu wanasema da, kwani ukiona unafaidika nini? E bana, hakuna kitu kizuri kama mtu ambaye ulikuwa ukimuona ana wish one day kupata mtoto, na watu wengi pia hupenda kuona mtoto anafanana na nani, yani ni furaha, na mashabiki pia hupenda hivyo. Kama mtaani kwetu tu vile ambavyo wewe leo ukipata mtoto watu wengi hutamani kuona sura. Baba kafanikiwa kweli kupata chochote, pua, mguu, kucha. Bana, masikio ni aje. Lakini pia hivyo ndivyo vitu huenda. Kama ni mama pia kaupiga mwingi, huwa watu wanapenda kujua hicho kitu. So Jacqueline Wolper leo ametuonyesha sura ya mwanae kupitia Hot Chamber. Unaweza kaniambia unahisi Rich Mitindo Shemera.
Ameupiga mwingi kiasi gani kutoa kopi hii hapa, au ni Jackie kampiga za uso? Niandikia maoni yako. Hongera nyingi pia zimwendee Jacqueline Wolper kwa kuendelea pia kulijenga taifa la Tanzania na kuongeza pia kizazi cha kesho kwa kuupiga mwingi. Pia alitamani kupata watoto, hatimaye Mwenyezi Mungu amempa, and that's why sisi tunaendelea kuenjoy pia. Endelea kuitizama hii hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi hapa naitwa Samba. Hii hapa ni mida ambayo na sign out mpaka baadaye baadaye itakuwa nimerudi pia hapa, tuendelee kuenjoy au vipi vipi bwana, stay tuned, endelea kuitazama Hot.